Wewe nitakupiga mtoto wa Manara wewe. Blaza Manara unamwona unavyomtuma interview zake za kijinga. Blaza mwangalie huyu. Mimi nakuheshimu blaza. Huwezi kuniambia mimi huyu ni mheshimu, na mheshimu mtu nashinda naye. Huyu si bosi.
Ona Tambuu.
Nimemaliza, sitaki kujua tena.
Sasa Dotto ila mwisho.
Sitaki, nitakupiga.
Dotto tumekubaliana.
Niache.
Sasa tumekubaliana la mwisho.
Niache, sitaki.
Dotto sikiza.
Sitaki.
Sikiza Dotto.
Sitaki usinioji.
Sikiza.
Sitaki.
Sikiza Dotto.
Sitaki, nitakupiga wewe kamera.
Tumekubaliana. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction.
Kiingereza hujui wala sijui.
As usual, tuko na my brother Dotto Magari, tumekuja ofisini kwake. Bana Dotto, tumesikia umeongeza gari.
Niambie.
Last time wakati unatoka China ulikuwa kama na Noah 4 5 hivi fulani.
Labda nikwambie mdogo wangu, ujue sisi ni watoto wa mjini. Alafu sisi unajua watoto wa mtaani. Sawa. Kwa hiyo sisi maisha yetu tunawekeza. Sisi hatuna ushamba wa kukimbilia majengo kama watu fudenke. Sisi tunawekeza. Sasa mimi time yote nauza na kununua, ndio biashara zangu. Siku ya kujipata ukija kusikia Dotto kajenga utajua tu, usiwe na haraka. Mimi lazima kwa nadili na mabati. Ndio slogan yangu ilionifanya mpaka ukanijua. Kwa hiyo mimi siwezi kukimbilia sio simenti sio mchanga ukatimii bado. Siwezi kufeki maisha. Ndio maana mimi maisha yangu real. Unaniona hivi? Jina langu kubwa na utandawazi mkubwa, na hamasisha watu wengi, na juzi nimetoka Kizimkazi. Sawa.
Zanzibar.
Zanzibar.
Nimeona
Kizimkazi nini? Festive. Sawa, tarehe 18. Kwa hiyo na kazi kubwa ya kuifanya kidunia. Kwa hiyo naangalia maisha. Sina uko eti mimi sasa niko najenga siku nimeona nimetokea wapi? Oh, sijui leo najenga Ushamba huo.
leo nanunua mabati.
Mabati hapo tangu hata hujazaliwa mabati hapo. Sijui umenielewa.
Lakini rafiki yako nani, bosi wako anasema Isa
Nani? Sina bosi bwana.
akuinspire
Utanifanya uwe kwenye interview sasa hivi niondoke. Sina bosi.
rafiki yako.
Rafiki yangu, fanya biashara mwenzangu, tunashirikiana. Na ndio pale jina katika bango jina kama hili Dotto Magari Issa Tambuu. Sijui umenielewa. Tunashirikiana kwenye biashara.
Wakati nafika hapa alikuwa anakutania kwamba yeye ndo amekutoa na ukawa anakataa.
Hawezi kunitoa bwana. Sio watu ndugu zake kule wanashinda kwenye masofa Tegeta kwa kunitoa mimi. Mimi nimejitoa mwenyewe, nimejibrandi mwenyewe kwa sababu ni mtoto mtukutu. Nimejitambua mapema. Labda nikwambie, nimejitambua mapema kujua nini dunia inataka, nini dunia haipendi, nini dunia inapenda. Mimi tofauti na gentlemen wengine. Mimi kweli nilikuwa mtoto wa mtaani, nimefanya yote ya kidunia, lakini ghafla nikajigawa, nikajitoa kwamba dunia sasa hivi imefikia hivi, haitaki hivi, jitambue hivi. Ndio unaniona mzee bling bling nini.
Dotto unapendeza sana siku hizi.
Hamna, si mtoto bwana, mimi mtoto wa mtaani, kwa hiyo vitu navijua, hii yote mitumba ujue. Sina vitu vya si unaona hii.
Mbona hii kama yenyewe hivi?
Yenyewe si mtumba. Kama mzungu kavaa siku mbili tu.
Ina. Kwa hiyo una sehemu zako mimi unaenda kuzionea.
Yaani na sehemu zangu kienda tunadonyoa. Si unaona salo nimebadilisha. Uniulize vitu vya mkononi, madini. Si unaona?
Sasa wewe Dotto, hayo si kawaida kwako bwana.
Ndio nakwambia ili watu fudenke uambie mimi sifeki maisha. Si unaona nimepaki malenja, niko yani haya yote si yangu. Labda msinione kiasi kunaendesha magari mazuri mkajua yangu. Mimi mfanya biashara natumwa. Sawa, washamba nyinyi. Mimi sifeki maisha. Sawa, mimi biashara yangu ile ya udalali influencer. Sawa. Haya yote ya watu. Sema uaminifu wanaleta hapa kwa sababu nina ofisi. Njoo nimuone ofisi jina langu wa shamba.
Sasa hii tulikoga tunajua imeandikwa mtoto wa mama Kizimkazi.
Magari mimi si yangu, unaona? Haya yote yanauzwa. Haya magari ya ofisi. Mwenye magari huyu anajitaia na magari. Mimi natumwa.
Bwana, huyu ndo dalali namba moja anaofanya vizuri.
Sawa. Sawa.
Lakini uzuri dalali yake anatumia vizuri, amekuwa tajiri, ana hela. Sema ukweli, si ushakuwa tajiri useme. Bwana, mmemkuta ananunua gari kama nini pale?
Mimi jamani,
Kama chips, mmetaka ananunua nini? Vigari vya milioni 15 16 anamalizana nacho.
hizi Lumia uwezo wangu ndo wa kununua, ndo gari zangu Lumia, gari zangu IST Bunju.
Ananisaidia, Anaweza, ananisaidia tu hivyo. Anaweza.
Lakini nyinyi washamba wengine vya ST mnavichukulia kama vile unaona kibao cha mbuzi. Kweni na adabu wajinga nyinyi.
Oh, Isa. Mbona Dotto hakuheshimu?
Hamna kijana wangu ana shida huyo. Ana shida.
Mheshimu mtu kati bado mnashinda wote. Mheshimu mtu amshindi yote. Wewe una akili? Wewe nitakupiga mtoto wa Manara wewe. Blaza Manara unamwona unavyomtuma interview zake za kijinga. Blaza mwangalie huyu. Mimi nakuheshimu blaza.
Isa,
Huwezi kuniambia mimi huyu ni mheshimu, na mheshimu mtu nashinda naye.
njoo. Sikiza.
Huyu si bosi.
Naona Tambuu Motors lakini pia naona Dotto Magari.
Dotto Magari. Yaani wote wawekezaji. Sasa unaambiaje eti ni bosi wangu?
Bosi wangu tunashinda wote, bosi umuoni, unasikia maelekezo, acha ujinga wewe.
Sasa msikia mimi ngoja.
Wewe Manara unamuona? Si unasikia tu akikuhitaji ndio anakutuma ofisini.
Ngoja nikwambie hili kwa official.
Ndio bosi.
Mimi sasa hivi nataka niende Dubai na majukumu yote nitamwachia yeye. Maana nataka sasa niwe boss.
Sikiliza, alivyokuwa na roho mbaya huyu, aende Dubai aniachia magari. Oya. Oya, mimi nitagawa hela Kinondoni nzima. Ana ndugu zake ana roho mbaya, kuna kijitu kinaitwa basi nuksi hicho kimbea hicho.
Bwana ndio hivyo.
Kinatembelea ndala zimeisha sori kama Mwalimu Hasani. Kimbea kabaki kichogo tu na mashikio kakonda, ndo mpambe wake.
Isa, kwa hiyo
Niende Dubai, unajua mimi sije kuna
unataka uishi huko huko.
Sasa atapotea Dubai.
uwekezaji naufanya kwa hiyo.
Sema hela zimemjaza roho mbaya, anakwenda Dubai sio siku tatu. Hata mwisho Dubai ataenda kufanya nini?
Lakini Isa,
Unamwona hapo cheka cheka, sikata hapo tata.
kuna mahali Isa inabidi ukubali. Dotto amesafiri sana kuliko wewe.
Mimi sije kusafiri kabisa kutoka nje ya nchi.
Yaani yeye mtoto kwa mama Kizimkazi.
Amenishinda vingi.
Huyu aniwezi.
Jana katoka mama Kizimkazi. Sasa simawezekana.
Hata safiri ukati hapa anaonekana anaibiwa. Wewe kuwa na akili wewe. Huwezi kusafiri sababu mchoyo ana roho mbaya. Baadaye ite ndugu zake wasimamie. Ndio maana unaona anang'ania. Wewe mwache siku apate malazi ndio mimi nitapojichagulia magari mazuri. Yaani hapa nitajichagulia magari mazuri. Sawa mdogo wangu. Yaani najiwahi kwa sababu jina langu lipo nitambia nyie wadogo za mwanangu. Umepata. Iko wapi? Mwanangu. Haya.
Dotto
Hii hapa wapelekee. Ada shule usome. Sawa, uwe engineer. Wewe njoo mlete. Bwana Dida alinishabikia. Dida, mtoto kanenepa Dida. Unasema wewe mdumi mtoto bei gani umechukua hiyo? Umeona? Sasa mtoto angalia Dida alivyonenepa.
mwanao ngapi?
Mwanangu wa tatu. Islam ukamsalimie baadaye Dida mam kubwa. Mwambie nimenenepa baba analipa ada shule natakata sawa. Katoka shule? Haya mpeleke nyumbani.
Sasa ina maana Dotto yani wewe usingemhudumia mwanao mpaka Dida.
Amna bwana Dida mjui mtu mnafiki kama wewe.
Oh Isa, mbona umekimbia sasa?
Hana shida. Wewe bana interview ndo anaweza. Mimi maneno mawili na maliza.
Mimi nilikuwa nataka wewe ukubali ukili.
Kama unakuja hapa wanatoa wewe.
Subiri, mimi nilikuwa nataka akili kwamba
Kwamba
Brother Manara nitampiga huyu.
huyu kasafiri sana kuliko wewe.
mimi sijawahi, kani uongo.
Wewe hata ndege anakwambia amepanda sana kuliko wewe, inabidi ukili.
Sasa mimi nimepanda ndege mara mbili. Ndege tu.
Muulize kwa ndege nda.
Tabora
Unapanda ndege ukiwa unaenda.
Hiyo Tabora yenyewe kufika kwao kaishia juu juu, ndugu zake hata hawajamuona.
kwetu, si Tabora kwetu.
Huyu sio anaogopa huku kuna matatizo na kwao. Oya, kaishia juu juu tunalaumiwa. Mbona tumemuona Isa? Ngambia mbona kaja huko? Hatujamuona. Hii dakika mbili tunamsikia mtu yuko wapi Chalinze anarudi. Sema ukweli kwenu kuna kitu gani kimetokea uendi? Halo, naondoke na interview yenu bwana. Bwana watu wa benki nitakupiga.
Tunamalizia.
Halo.
Dotto tunamalizia.
Tumalizie nini?
Dotto tunamalizia.
Halo.
Tukae pale sasa Dotto.
Nendeni leo mnalipwa kwa Manara mshahara.
Tukae pale. Tukae hapa bwana tumalizie.
Sasa hivi nakurudia ngoja.
Mtoto wa mama Kizimkazi kwenye biashara zake za moja na mbili. Lakini Dotto
Jamani, kwanza bila na kutalifuni wananchi wangu, sawa, wa wilaya nzima ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam. Sawa, tarehe 18 Zanzibar. Sawa, kumeamka Kizimkazi Festival.
Festival noma.
Sawa, ni balaa, wasanii wote mbalimbali watakuwepo, wadau mbalimbali watakuwepo, wadhamini mbalimbali watakuwepo, makampuni mbalimbali. Kwa hiyo naomba mfike jamani, tarehe 18 Kizimkazi imeamka Zanzibar. Si ya kusimulia. Jamani, si maboti yatajaa, mwai mapema, si ya kusimulia. Wengine mwanze kuondoka tarehe 15. Tarehe 18 ni balaa Kizimkazi. Kumeamka. Sasa hivi Zanzibar imekuwa kama Dubai, watalii wote nchi mbalimbali wapo. Sawa bwana, vitu vingi vipo, wawekezaji mnaitwa mje, ardhi nzuri, sawa bwana, viwanda vipo, yani vitu vingi vipo, bahari ndio usiseme. Mfanyabiashara yote anataka kuja kuwekeza katika mji wetu wa Zanzibar, mje wawekezaji nyie Wasukuma, mnakimbilia sana madhahabu, mnakimbia kujenga majumba kwa apartment. Njoni mwekeze Zanzibar, mji wa Mama Kizimkazi, mji umetaradadi, mji umenawili. Sawa, mje jamani, Kizimkazi Festival tarehe 18. Nimemaliza, sitaki kujua tena.
Sasa Dotto ila mwisho.
Sitaki, nitakupiga.
Dotto tumekubalia.
Niache.
Sasa tumekubaliana la mwisho.
Niache, sitaki.
Dotto sikiza Dotto.
Sitaki. Sitaki usinioji.
Sikiza.
Sitaki.
Sikiza Dotto.
Sitaki, nitakupiga wewe kamera.
Tumekubaliana. Sasa subiri, tumekubaliana la mwisho.
Fundi wangu twende. Sitaki tukubaliane, una miadi na mimi.
Subiri. Kwenye mafanikio ya mwanaume Dotto na mwanamke inabidi pia awepo. Watu wanalalamika mbona Dotto magari hapendi kumuonesha sana mwanamke wake.
Mke wangu yupo nyumbani, Bi Aisha katulia. Mke ni kitu kikubwa, mke kama mama. Unamweka nyumbani anatulia, analinda nyumba. Unamwonyesha mke wako sasa kwenye mitandao kwani kapotea? Wewe vipi bwana? Unamnadiji mke wako? Mimi mke wangu Muislamu anaswali, mtu wa dini kama mimi, sio Waislamu. Marufuku kumuonyesha mke wako wa Kiislamu kwenye mitandao. Msinione mimi mjinga, mimi najitambua na akili. Yaani hata ile Bi Aisha anavyotokaga nyumbani na kwa bahati mbaya tu kwa sababu nyumbani yupo. Ndio nikirekodi anaonekanaga bahati mbaya. Mke wa Kiislamu, sheria ya ndoa, utakiwi kumuonyesha.
Yule mtu mjinga, mpogoro sijui nani yule, mshamba. Mwanamke wa kumheshimu. Mwanamke atakufanyia unaamka anakupigia pasi, anakuambia leo kula chakula hichi. Leo unakuja unamnadi kwenye mitandao.
Juzi Dotto, lakini pia ile pale nimeona umeizungumzia kwa uchungu sana baada ya Mwijaku kumweka mke wake.
Umuoni kazalilika. Ina maana sasa hivi kumbe mke wake hatumuogopa. Vitu vibaya kuongea kwenye mitandao. Tunakuheshimu shemeji. Basi, waandishi wa habari, mimi ujue na dini, kuna watu wengi wananiangalia kwenye peji yangu. Sitaki kuongea ujinga. Tusiongee tena vitu vya mtu. Tunamheshimu mke wake, tunamheshimu na yule ujinga aliofanya ujinga. Tutaendelea kuangalia kwa heshima basi.
Lakini si rafiki yako ulimshauri?
Sina rafiki wa namna ile mimi. Tena samani. Sina rafiki anaopotosha watu kimaadili.
Ah, Dotto.
Nikwambieje, sina rafiki anaopotosha watu kimaadili. Sema hutakiwi kumsema mtu kwenye mitandao ni vibaya. Kwa hiyo tuyaache, tuendelee tuongee habari zetu za magari. Magari yamejaa pale jamani, kwa Issa tunauza, njooni tunavunja vunja, njoo. Mimi sasa hivi dakika ya mwisho nitakupigeni.
Twende bwana Dotto.
Wewe naye vipi? Mbona umekaa kama una madeni? Oye, anaitwa Mbilikile mdogo wake Mgaya yule. Yule Mgaya juzi alikuwa anagombana na yule mshamba pale Mbezi. Mikocheni tumepewa hela. Ndo kaka yake alikuwa anatuga hela na yule mtu mjinga yule. Huyu hapa. Unaambiaje waandishi wa habari unauza nini? Umekaa tu hapa vipi? Ongea biashara yako, magari yako yako wapi?
Brother.
Yako kwa Issa, wewe mwambie anakaa wapi? Ah, kweli hela ina mwenyewe. Oya, huyu mdogo wake tajiri lakini zoba na ndio hela zote anashika hela tajiri. Hapa na magari kama 30 marenji nini? Cheki jinsi alivyo. Nyie kumbe mnaambiwaga wachawi nyinyi watu wa Mbeya, kumbe kweli.
Eti brother, biashara yako iko wapi?
Hawezi kuongea lakini ana hela huyo, ana malori, ana manini, watu wa Mbeya majini, si unaona?
Si huyu hapa alikuwa ashaanza kuongea bwana Issa.
Haya, maongea mpaka majini ya mnusu. Oya, ana hela huyo, anaogopeka Kinondoni, nisikize mimi. Eh bana, wewe uje Didi. Bei gani hiyo? 21. Haya, shukrani.
Mbona hujataka kuinunua sasa Dotto?
Sishanunua leo magari matatu asubuhi. Sinunui magari kwa sifa.
Dotto hadi.
Nanunua na hela. Hii gari ya wafanya biashara, mtu kaleta gari yake tuuze.
Eti brother, ongea chochote kuhusiana na biashara yako.
Jamani, Range hapa inauzwa milioni 85, maongezi hapo leo tunavunja vunja na gari yote.
Okay.
Sogea hapo. Umekaa unaulizwa na magari mangapi useme. Sogea. Range hapa jamani tunauza milioni 85. Tunavunja vunja na gari yote diesel, gari mpya hii hapa. Lete gari yote tunavunja vunja, sawa? Range mpya hii hapa diesel milioni 85 tunavunja vunja na gari yoyote. Sawa jamani? Leteni hela, leteni gari mpya tumalize biashara. Basi. Huyu mwache tajiri, hataki kuongea. Unasemaje dalali wewe mdogo wake Masanja, dalali huyo?
Dotto.
Oya, huyu mdogo wangu anaitwa Mbilikile, mpambanaji, leteni nyumba ananunua. Umesikia sasa uzito wake?
Nyumba za milioni ngapi ngapi?
Ananunua hata 300 400 huyu hapa. Huyu si Issa anaojenga anachimba, huyu ananunua. Mshamba, niona kumfanyisha na Issa anajenga, anagombana na mafundi, anaibiwa mfuko wa simenti. Huyu ananunua. Umeona kwanza uzito wake nilokupa? Ningesema tajiri wa mtaani tu ananunua magari, huyu ananunua ardhi, majumba. Kwa hiyo tofauti na magari na magari tu kamweka mtu mpambe mmoja yupo kichogo, mtu fudenke ndo anasimamia. Huyu ananunua nyumba.
Sasa kwa nini matajiri wengi hawawezaki kuongea kama
Hela zao za masharti. Si unamuona huyu anaweza kushindana ndani siku mbili. Si unaona miguu yake imejaa. Lakini ana hela huyo. Yaani huyu anaongea hapa hapa, mpe milioni 80, mpe milioni 400. Mtu huyo Dar es Salaam wako wachache, huyu yupo sasa. Unaweza hapa unaona simu yake macho manne si matatu, unaweza kukaa hapa. Mpe dola 30,000 huyo. Mpe dola 40,000.
bei gani?
Dola 40,000 hujui bei gani? Si 200 na kitu, dola 60,000 70. Na akiwa hapa hapa na ndala zake. Sema mdogo wangu leo kanipe lunch. Sawa. Na uchelewe kunikimbia leo tutagombana.
Amna, tunaenda mjomba.
Haya.
Ba Dotto mwanao sana.
Oya mwanangu huyo.
Sana sana mjomba wangu.
Mimi sina kitu ananunulia labda nini. Mdogo wangu kweli. Mimi sio kana mtu mzembe. Huyu mdogo wangu kweli wa damu kindakindaki. Labda sio mdogo wangu. Kakake ndo yule tajiri yule Mgaya. Anomfagilia yule mshamba wa Morogoro mwenzio, sitaki kumtaja. Yule anomfanya mke wake eti mpira huu na huyu utamchukua mkeo ukinifunga.
Eh bana, hebu Dotto malizia hii issue ya mwisho. Juzi bwana kulikuwa na kama vitu vina trend trend hivi Shamashauzi na kile kibwana chake.
Sitaki bwana. Wewe nitakupiga. Usiniongelee mambo ya watu ya wasanii. Mimi nauza magari. Magari jamani, magari yamejaa kwa Issa. Wewe kameramani, angalia magari yetu. Magari yamejaa kwa Issa, mje mnunue. Tunavunja vunja magari yoyote jamani. Magari ya hapa na mjini. Sawa. Hizo ndo habari ulizoziacha. Usiongelee habari za watu wewe.
Hapo ndio nani dalali?
Mdogo wake Masanja dalali.
Dalali imekutumia hela jana ya kula.
Mdogo muongo, subutu.
Nimekutumia posho jana.
Muongo. Hapo yeye bado anakaa ghetto.
Hapo yeye bado anakaa ghetto. Kila siku umeme anakimbia.
Bana, nimemtumia hela jana huyo.
Njoo, muongo.
Laki ya mafuta.
Muongo.
Ananihitaji dalali.
Muongo.
Si wapambanaji, sio madalali.
Unamjua Masanja? Yule Masanja, unamjua Masanja kwa FM yule?
Tunarahisisha watu.
Kaniachia mimi mdogo wake. Sema sasa hivi kidogo ana magari yake mawili matatu, namshukuru Mungu. Lakini bado. Sawa. Si unaona bado janga.
Sisi sio madalali.
Mbona watu wengi hawapendi kuitwa madalali?
Ah, sijui.
Sisi sio madalali, sisi tunasaidia kuwapa watu magari mazuri, magari makali.
Kasoma chuo afu wanakuwa wamesoma sana chuo. Kwanza alikuwa kameramani kama nyie. Njoo, ulikuwa radio gani?
Masanja TV.
Alikuwa Masanja TV kweli eh. Alikuwa anapiga picha huyu.
Tushatangaza sana.
We, huyu anapiga picha nyie muungii. Huyu bingwa kupiga picha. Mtagonga na magari tokeni. Waandishi wa habari.
Bana, tulikuwa bana ofisini kwa Dotto Magari. Have a nice time.